Siku ya leo ni siku nzuri kweli kweli. Ni siku niliyopata bahati ya kukutana na kiongozi nambari 1 wa Afromasonia, lakini pia ni kiongozi pekee aliyejivua katika tawala za Freemason. Niko naye Grandmaster Sure. Habari zako?
Salama sana, karibu sana.
Asante. Grandmaster Sure kwa sasa si kiongozi wala mwanachama wa Freemason.
Yes.
Nini kilichosababisha ujiondoe Freemason?
Cha kwanza ambacho kimenisababisha niondoke kwenye hii organization ambayo nimeitumikia more than 30 years. Nimeondoka kwa sababu organization hii ya Freemason bado ina misingi ya kutotaka Mwafrika, mtu mweusi, naye aanzishe Grand Lodge zake.
Okay.
Sawa sawa. Sababu ziko sababu nyingi sana ndugu mwandishi. Lakini pia imetufanya ama imewafanya, imetengeneza matawi mengine ya Kiafrika yasiwe huru.
Okay.
Kwamba hii Freemason ambayo nimehudumu mimi zaidi ya miaka 30 ni kutoka kwa Draculicians. Yani ni Euro Freemason. Freemason ya Ulaya. Nimehudumu tukidai haki zetu za msingi za kutaka sasa zile sheria 12 ambazo zilichukuliwa kutoka kwenye imani zetu za kale za sisi wa Afrika zilipaswa kurudi ili na sisi sasa tujitegemeze, tuandae vizazi vyetu vizijue zile sheria za kale za mafanikio. Lakini tumeona ni miaka mingi.
Okay.
Miaka mingi kila tukidai uhuru wa hilo jambo haiwezekani. Kingine kilichonifanya niwe na sababu kubwa, bado wanamasonia wa kale ambayo ni kutoka Afrika wananyimwa uhuru wa kuzifanyia kazi zile sheria 12 za mafanikio. Japo zilitoka kwetu. Nguvu yote ya Freemason inatoka kutoka masonia ya kale. Maendeleo, teknolojia zote unazoziona zinatoka kwenye sheria za mababu zetu kule Kemet.
Okay.
Sasa kila tumejaribu kudai uhuru na kwamba tunapaswa sasa kuwaeleza na kuzitumia hizi sheria zetu, inakuwa kama irigo kwamba ni lazima zitumike zikiwa huku, wakati nguvu inayotumika, nguvu ya mafanikio inatoka Kemet. Wao ni wawakilishi jina tu.
Okay.
Lakini mizizi yote, energy yote imetoka Kemet.
Kemet.
Wao ni sisi kuwapatia sadaka. Si sadaka za binadamu. Maana yake unapotaka kujiunga na hiyo organization ni lazima ulipie, ugaramie baadhi ya vitu.
Mfano wa vitu viwili.
Kujiunga na Freemason kumekuwa na gharama kubwa, lakini mafanikio yake kuyapata yanachukua muda na milolongo mingi. Ni sawasawa na watu 10 wanaopeleka sadaka ya pesa mahala fulani ili wamfanye mwingine awe tajiri kwa kigezo cha maombi na kuombewa.
Kwa maana ipi?
Watu wanapeleka sadaka mahala fulani wakisema sadaka huenda kwa Mungu, Lakini tunaona hizo sadaka zinawafanya watu wanunue magari. Hizo sadaka zinawafanya watu wajenge maisha mazuri. Sasa huyo Mungu wa kumfanya mtu mmoja awe tajiri wengine wawe maskini, ndio ilivyo.
Ina maana uamini kabisa kwa manabii na watu wa Mungu ambao wanaitangaza elimu ya Mungu na wanapokea sadaka kama sehemu ya kifuta jasho. Uamini kile wanachokizungumza?
Kila mahala papo, wa madhabahuni atakula madhabahuni pake. Mimi siko kwa ajili ya kupingana na imani nyingine, lakini nachojaribu kuelezea ni uhalisia.
Okay.
Kwa nini watu wachange mchango wasisaidie maskini wakamsaidia mwenye nacho? Maanake tunategemea Mungu. Sisi watu wa ulimwengu, sisi walimwengu ambao tunaamini ulimwengu ni mama. Tunategemea ili ufanikiwe ni lazima ukawasaidie maskini. Ili ufanikiwe ni lazima uwasaidie wenye uhitaji.
Okay.
Wasaidie hao. Sasa tunaona tunawatengeneza baadhi ya watu wachache wanaofaidika wao. Tunaacha watu wenye uhitaji, tunawapelekea wasio na uhitaji. Milango ya baraka kutoka chini mpaka juu haiwezi kufungua. Kuna watu wengi wanahitaji msaada. Anyway, huku hakukuwa kwenye concept nzima ya kuelezea hili jambo. Kwa hiyo mimi kujivua Freemason
Ndio.
ni kwa sababu na nimeamua kuirudisha imani ya kale kutoka Kemet, nguvu ya kale yenye mamlaka ya mafanikio ya mababu zetu kutoka Afrika, kwa sababu Freemasonry ilichukua nafasi ya kuendelea na kufanikiwa. Tutakuja kuelezea migawanyiko miwili ya European ambayo ilikuwa inaitwa Euro Freemason na Afro Freemason. Lakini hii haikuita Mason, iliitwa Masonia ya kale, ambayo kizazi cha Draco kilipokuja Afrika kwenye zile harakati zao za kujifanya wanatuletea imani, kutuletea baadhi ya mambo kwamba hatujui. Freemason nao walikuja kama waleta mapinduzi imani ya kale, pia wakaja, ilitokea barani Asia kama watu waliokuja kutengeneza ideas kwa babu zetu pale Kemet Misri.
Okay.
Maana zilipokuja zilikuja imani hizi tatu Afrika.
Tatu.
Walikuja watu kutoka Asia, Arabuni, walikuja watu kutoka Ulaya,
Ulaya.
lakini wakaja watu pia kutoka Asia. Hawa walipokuja, mpango wao mkubwa ulikuwa ni kukaa na wale wa masonia wa zamani, kwamba sisi tunajua wenzetu wamekuja kwa mpango na sisi tunakuja tunataka tusaidiane kwenye hii elimu, imani ya kale ya kimasonia,
Kimasonia.
wa masonia wale babu zetu kule Kemet. Hata juzi nilipotoka Misri, wakati nieleza na natoka Misri kwa ajili ya kwenda kufanya baadhi ya ritual, matambiko fulani kwenye zile pyramid. Nafikiri uliona wakati nikielezea kuhusiana na Baphomet na vitu vingine ambavyo vilikuwepo kule.
Niliona.
Kwa hiyo walipokuja, kumbe walikuwa ni kama spy, kuja kuchukua zile elimu, kuja kuichukua ile hazina,
Okay.
hazina ambayo mpaka leo dunia nzima inaitegemea. Dunia imejengwa na wanamasonia.
Okay. Si Freemason.
Freemasonry wamechukua hazina kutoka kwa masonia ya kale ya wale mababu zetu ambao walikuwa wanasema sisi tuna nguvu katika ishara hizi.
Walichukua teknolojia. Nafikiri Waafrika wengi hawapendi kusoma historia yao, lakini ukisoma historia vizuri ya Kemet utakuja kujua dunia nzima pale ndio kitovu cha kila kitu dunia nzima.
Dunia nzima. Misri.
Misri.
Kwa nini Misri?
Kemet, Misri ya sasa, lakini ilikuwa inaitwa Kemet ya zamani. Sasa ulimwengu kitovu chake kikubwa kiko pale.
Kwa mafirauni.
Mlipewa hayo majina muite mafirauni ili mchukie, mjichukie nyinyi wenyewe kwamba hawa ni mafirauni, walikuwa hivi na hivi. Na wale watu walikuwa ni mababu zetu waliolinda imani ya kwanza ya Kemet. Miungu ya kwanza ilitokea pale. Kwa hiyo mliambiwa tu hao ni mafirauni, historia ilibadilika ili mjichukie nyinyi na imani yenu, muichukie nguvu yenu, muyachukie majukumu yenu, ili msiwe na nguvu ya kutawala kitu chochote.
Okay.
Ndio maana hata ujuzi wakati unaniuliza kwa nini ile chapa ya mnyama imegongwa moja kati ya sehemu zangu kubwa, nimeigonga ile, nikakwambia hii ni rich coat. 666 sio nambari ya mnyama.
Ni namba ya nani?
Uumbwaji wa mtu mweusi, kwa sababu mtu mweusi ni Mungu katika chini ya jua. Uumbwaji wa mtu mweusi, ameumbwa na kitu kinaitwa melanin. Nguvu ile ya mtu mweusi imetengenezwa na compound tatu: melanin, 6 neutron, ile sita ya kwanza inamaanisha neutron, sita ya pili ni electron na sita ya tatu ni proton. Maana yake hata jua, nimekwambia mtu mweusi ni Mungu chini ya jua.
Sawa. Kuelewa.
Wewe hapo ni Mungu chini ya jua. Hata siku jua litakapoondoka, Dracolicians hawataweza kusurvive. Hichi kizazi cha ma reptilians hawataweza kusurvive, lakini mtu mweusi atasurvive kwa sababu zitatoka protoni 5 ambapo jua litaondoka.
Okay.
Jua likiondoka zaidi ya miaka kadhaa, ambayo nyinyi mkaambiwa litakapoondoka kutakuwa na zile siku za taabu na nini, vitabu vile walivyokaa wakadiskasi, wakaandika vitabu vyao, wakaona ili tuwatishe watu tuandike hivi na hivi na hivi, ili siku wasije wakaitumia hiyo alama, kwa sababu wakiitumia hiyo alama watakuwa na nguvu na sisi tutakosa nguvu, na kiti chao cha enzi watakirudisha, a throne chair.
A throne chair.
Yes. Kwa hiyo tufanye kitu ili tuwazubaze hawa watu, ni lazima tuwapitishe. Ndio maana shetani anaonekana mweusi, Mungu mweupe.
Shetani mweusi?
Mungu mweupe.
Unadhani hivyo ambavyo umevizungumza kuhusiana
Kwa hiyo proton hizi zitakapopungua, mtu huyu atabakia na 651, 651, lakini ataendelea kusurvive. Sasa leo ukija sijui hadithi za mtu gani wameandika, walifanya tafiti kwamba chapa ya mnyama 666, wakati hii proton inatumika hata kwenye muda na masaa. Saa moja ni saa 7, 7 ukitoa moja 6, saa 8 ni saa 2, 8 ukitoa 2, maana yake mzunguko ule wa jua. Saa 3 ni saa 9, unatakiwa usome hiyo ni energy. 9 ukitoa 3 inabakia kuwa 6. Saa 10 ni saa 4. Kwa nini 10 iwe 4 na 4 iwe 10? 10 ukitoa 4 inabakia 6, mzunguko wa jua. Sasa watu ukiwaeleza hata jua liliposimama pale linaashiria moja kati ya miungu, na sisi watu weusi ni miungu jua.
Miungu jua.
Tutakuja kueleza kwenye hadithi za Anunnaki na Enki next time.
Sawa. Nadhani nimepata somo kubwa. Haya yote umeyafahamu ukiwa ndani ya Freemason.
Haya yote sio nikiwa ndani ya Freemason. Haya yote nimeyafahamu kabla. Maanake unatakiwa kuzifahamu sheria ndio uingie.
Zilikupendeza ukaingia?
Mimi sikuchaguliwa. Mimi sikuchagua kuingia Freemason.
Sikujiunga kwa kuchagua. Mimi nilikuwa mchaguliwa, chosen one.
Nani alikuchagua?
Mamlaka ziko mamlaka. Freemason kuna nafasi tatu. Kuna nafasi ya kujiunga, ndio watu wanajiunga, wanahangaika na matapeli kila siku, wanaibiwa, wengine wanaibiwa kwa kupitia sura yangu, wengine wanaambiwa tuma pesa utajiunga. Freemason ni lazima ukishazijua zile sheria unaweza kujiunga kwa namna, lakini unaweza kuchaguliwa, chosen one. Lakini Freemason hii unayoiona jina, kanuni ni zinatoka masonia ya kale inaitwa Afromasonia.
Ndio hii ambayo uko nayo sasa,
Sasa maana yake hii ndio inaweka zile kanuni zote, japo sasa Freemason ni sawasawa na namna ambavyo watu walikuja kututawala
wakoloni.
wakoloni.
Sasa ni ukoloni mambo leo,
Kujitoa kwangu, nimetoka kwenye mikono ya wakoloni kwa sababu nimeterminate kitu kwa kuambia siwezi kukaa kuwaona Waafrika wanakuwa vipofu. Hamtaki kuwaeleza watu haya mambo yana 1 2 3. Mmenifanya mimi niwe mwelezaji mkubwa wa kuyaongelea haya mambo, lakini rudisheni kanuni na zile sheria za kwanza za mafanikio. Mnataka nyinyi watu wawaleteni sawa sawa na kutoa sadaka hapa, uende ukaisaidie Ulaya, pesa itoke hapo kuwasaidia Ulaya.
ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani. It's not possible.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Kwa nini?
Sababu ni ndogo tu, unaweza ukajua. Utoe pesa hapa ukalisaidie waumini wa imani fulani, wachange sadaka ikasaidie Vatican kujenga Vatican, na Vatican inatakiwa kuja kuisaidia Afrika au Tanzania. That's possible. Muundo huu, kwa sababu kuna uashirio wa imani, huu ndio unaoitengeneza hii Freemason.
Kwa maana hiyo Afrika haina msaada Ulaya wala mataifa ambayo yameendelea.
Afrika inairisha Ulaya na mataifa mengine.
Kwa nini unasema msaada Afrika tuweze kuwasaidia Ulaya?
Afrika inawasaidia sisi nchi yetu. Haya yote unayoyaona, hii bara letu la Afrika, yote unayoyaona haya ni haki zetu. That's all right. Ukiona wanaleta misaada ya kifedha, wanaleta hizi zote hizi ni kutokana na namna wanavyochukua malighafi zetu, namna walivyotutumia. Bado hawajatokea na haitatokea hawa watu wakaja kutulipa, lazima tu siku moja watatuomba msamaha. Hata tu ukiachana na jukumu la imani, bado Afrika inaisaidia Ulaya kwa mambo mengi sana. Ulaya au nchi nyingine haziisaidii Afrika, zinafanya tu kwa sababu zinaona tuna mikataba fulani tunatakiwa tuifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini yaliyofanyika, yaliyotolewa Afrika ni makubwa zaidi. Sasa tukija kwenye hii Freemason, watu wengi wanajiunga na kwenye hii imani, lakini waulize waliopata mafanikio wangapi?
Nadhani wanakutana na watu ambao si sahihi, ndo maana
Hata wasipokutana na watu itakuchukua more than 20 years. Mimi ndio nafahamu, nimekuwa huku nafahamu. Sawa sawa. Haya mengine yanaongeleka Afrika ni kama hadithi tu. Freemason, European Freemasonry inajinufaisha yenyewe, kumnufaisha mtu, kutoa misaada, kuwasaidia watu wengine ni hadithi zilizotengenezwa tu kwenye mitandao. Ni kwa sababu hawataki kuiachilia ile sheria ya 12 ya mafanikio.
ambayo inazungumza nini sheria hiyo?
Inazungumza kwenye sheria 12 za mafanikio, ile sheria ya 12 ambayo hata Suleiman alipewa akaambiwa, chukua sheria hii tengenezee hekalu. Hata wale waliokuja kumuuza na kumuua Hiram Abiff waliitaka ile sheria ya mafanikio. Kukutajia siwezi kukutajia mpaka uwe mtu wangu wa karibu sana.
Hiyo ndiyo sheria ambayo ilimuua Hiram Abiff. Sheria hiyo ndio ilimfanya Suleiman aperform kila kitu, amiliki vitu vyote na awe tajiri ambaye hajawahi kutokea kwenye ulimwengu.
Okay.
Sasa imekuwa ni manufaa kwao, sio manufaa. Sasa mimi kuichukua Afromasonia, hiyo sheria ya 12 ya mafanikio ninayo.
Unadhani kwa yoyote ambaye atajiunga na Afromasonia atafanikiwa kama hivyo ambavyo unapozungumza?
Hatufanikiwi kwa maneno, tunafanikiwa kwa vitendo. Hatufanikiwi kwa maneno, tunafanikiwa kwa vitendo.
Okay.
Kwa hiyo kama nilivyojaribu kueleza kule, Afromasonia ni masonia yenye nguvu kubwa. Lakini hizi sheria zote kama unavyoweza kuziona hizi zote zimetoka Afromasonia. Ukiona haya mavazi wanavaa, haya ni mavazi ya watu wa kale zaidi wa Kemet walikuwa wanavaa. Hii inakuja kukuonyesha jitihada ya uwezo wa jicho la tatu, third eye, ambao unaamsha kutoka Kundalini Fire mpaka kwenda Tez Penuel. Hizi zote ni sheria za kale zaidi. Wala haya mavazi sio mavazi ya wanachama wa Freemason. Haya ni mavazi ya wanamasonia wa kale, ukifuatilia zile hadithi za kule Kemet. Hata hii unaona serpent hii ya snakehood, uzao wa nyoka. Sasa mtu ukimweleza uzao wa nyoka ataanza kuuliza uzao wa nyoka, maarifa na uzao wa nyoka, hizi zote zinatoka kule Kemet.
Wewe ni kizazi cha nyoka.
Enyi kizazi cha nyoka, enyi
Kizazi cha nyoka, kizazi kilicholaaniwa.
nyoka kwenye uumbwaji kutoka kwenye ulimwengu hakulaaniwa. Sawa sawa, kwenye ulimwengu sisi tunamuona kama walivyo wanyama wengine, chui. Najua mtasema si mnyama. Nyoka mnaita reptilia, eh?
Nyoka ni mdudu.
Mdudu. Basi ukiachana na masomo uliofundishwa, waliokufundisha nyoka alilaaniwa, unaweza kutuonyesha laana ya nyoka ilikoanzia, ukiachana na masomo na hadithi za watu waliokaa wakatunga ya kwao wakasema enyi kizazi, wewe ni kizazi cha nyoka. Kwa sababu mimi nikianza kukufafanulia a snakehood, brotherhood na sisterhood, huu muunganiko ndio ulioyatengeneza ama uliotengeneza dialogues ya mwanadamu, muunganiko huu. Ndio maana hata ukiangalia kwenye mgongo wako, angalia una pingili 33 sawa sawa na madaraja 33 ya kimasonia. Ukianzia chini huku kwenye uti wa mgongo, ukihesabu zile pingili chini huku ndio kundalini. Ukija mpaka kwenye sehemu inaitwa Golgotha, nyinyi mnaita sehemu ya fuvu la kichwa. Ukiangalia yale maumbile utaona haya maumbile yanafanana na alama fulani. Lakini unapotaka kupandisha mafuta ya uzima, mafuta ya uzima sijui kama unayajua mwandishi, hujui.
Siyafahamu.
Unapotaka kupandisha mafuta ya uzima, upandishe mafuta ya uzima, unatengeneza umeme. Mafuta ya uzima kwenye Kundalini fire, ile manii ndio inaitwa mafuta ya uzima, sperms ndio mafuta ya.
Spam.
Unapotaka kuyapandisha utasikia mshtuko unaanzia huku nyuma ya mgongo na umeme fulani ambao unatoka unakwenda sehemu fulani. Hayo tutakuja kukufundisha baadaye ukiliomba hilo somo kuhusiana na.
Sawa.
Ndio maana niliwaambia vijana wengi wale ambao huwa wanapenda kufungua zipu na kumwaga yale mafuta ya uzima, wengi hawawezi kupandisha kutoka Kundalini fire kwenda kwenye Tez Penuel, hawawezi kujifungua, wanakuwa na zile blockages. Vijana wengi wanaoendekeza ngono zembe, Vijana wengi wanaoendekeza mambo ya mapenzi, uwe mwanamke uwe mwanaume, na hata kuna vitabu vyenu waliwaandikia, ufukara wa kwanza unaanzia pale, kwa sababu unapomwaga unamwaga ile nguvu yako, na unapomwaga maana yake unauondoa ule umeme, unajiondoa wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukifikia sehemu fulani ambayo unatakiwa kufika kwa ajili ya upeo mkubwa, nafikiri walishazungumza, kuna baadhi ya vijana wangu wengi huko, vijana wenye maarifa kama wachokonozi walishazungumza, mimi nimezungumza kwa muda mrefu. Kwa hiyo kutoka nitakuja kufundisha sasa undugu wa nyoka na sisi ni upi.
Sawa. Nisifike huko, nikwamie hapa. Hivi kuna siri ya utajiri chini ya zipu?
Ukifunga zipu yako maana yake unajihifadhi mwenyewe. Ukifungua maana yake unajitoa.
Kama ukimpata mwenza,
Sasa ukimpata mwenza is better, lakini inategemea. Unajua kwenye Kundalini Fire kuna sheria zake, lakini namna unavyofungua ndio namna unavyokwenda kublock. Ukitoa spams kwa muda kadhaa ndio muda ambao unazidi kujipunguza. Ndio maana ukiangalia watu wengi wa namna hiyo wana blockages nyingi kwenye maisha yao, na wengi huishia kupotea pasipo kutengeneza kitu chochote. There is something, kuna siku nitakuja nikueleza kwenye masomo yetu ya kimasonia ya sasa.
hizi nguvu zote ni nguvu zinazohusika na nguvu za kiza, ama ni nguvu gani mnayoitumia kuweza kufahamu mambo mengi kama haya? Maana hakuna darasa linalofundisha wala kitabu ambacho kinazagaa mtaani kuwa na somo la kuweza kujifahamu na wala kujua ni njia gani ambazo zinaweza kumfanya mtu akafanikiwa.
Ni elimu tu. Walikwambia ni za kiza ili usijitambue, ili usijijue. Ndio maana wamekublock. Haya mengine watakwambia ni ushirikina, haya mengine watakwambia usiyatafute, ili uendelee kubaki pale pale, uendelee kuwa kwenye chini ya mamlaka yao. Walikuwa na akili, na hii walitengeneza kisaikolojia ili tusivuke mipaka, tusivuke ule upeo, tusivuke na kujitathmini sisi ni kina nani, kwa sababu wanajua tukijitambua na tukitumia hii energy hakuna mtu wa kutawala. Hakuna mtu anayetawaliwa. Mtu ambaye yuko nje ya upeo wa dini, yuko nje, hatawaliwi. Ni ngumu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mpango wa kuwafanya watu wakae pamoja ili wa control, wawashike, wawapeleke kulia, wawapeleke kushoto. Kutakuwa na moto, kutakuwa na moto, kaeni. Maana yake wewe utawaza kutakuwa na moto, huwezi kutafuta unachokitafuta, kwa sababu unawaza hata nikitafuta kule kutakuwa na moto.
Miongoni okay.
Hofu. Miongoni mwa vitu ambavyo walivileta Draco ni kuwatia hofu watu, ni kuwafanya watu wabakie sehemu moja, ili wakifikiria kesho ile nguvu kazi. Nenda kwa Wachina kawaambie kuna sehemu kuna moto, watakunyonga asubuhi, kama wanaweza wakakunyongea na suruali.
Sawa. Master, miongoni na vitu ambavyo tunavyofahamu huku nje kuhusiana na imani ambayo umeikimbia ni kutaka amani kwenye dunia, Freemason. Afromasonia, mnahutubia nini dunia? Amani ama mnahutubia mafanikio?
Sisi ni peace energy people, ni watu ambao tunaishi kwenye positive negative, ni watu wa amani, lakini ni watu wa upendo. Tunachoondoka tu ni kwenye ule upeo, tunaondoka sana kwenye upeo, hatufikirii kama watu wengine wanavyofikiria, wala hakuna mtu wa kututia hofu.
Okay.
Tunaamini tunaweza kuishi kwenye hii dimension yoyote ile, na tunaamini ulimwengu ni mama, ulimwengu ni kama ile bahari kuu ambayo hata tukiondoka tunarudi kule tulikotoka kwenye bahari yetu. Tunarudi, tunaondoka, tunarudi, tunaondoka, tunaendelea kuishi. Sawa sawa, tunaendelea kuishi kulingana na matendo ambayo tuliyafanyaje.
Kuishi
Hukumu zetu zitatoka kulingana na matendo tuliyoyafanyaje, tuliyoyafanya.
uliyofanya.
Maana yake uliishi katika matendo ya namna fulani, ulitakiwa uishi Ukishahama kwenye hii dimension ukaishi kulingana na matendo yako, lakini hakuna hicho ambacho tunasema utakuwa na janga la mafuriko wala moto litatukuta.
Okay. Je, nikikuuliza wewe ni shetani ama unamtumikia shetani? Nifahamu hilo.
Shetani na Mungu ni hizi ni negative. Na watu wengi wanafikiria kwamba kuna majitu yamekaa au kuna kitu kinaitwa shetani, kuna kitu kinaitwa Mungu. Tunaamini kwenye great God. Tunaamini Mungu mkuu ambaye ni ulimwengu. Usiniulize swali tena alijiumba na nani? Nimekuambia ni ulimwengu. Ukiniambia shetani, siamini kwenye kuna mambo ya shetani. Ukiniambia Mungu, kwa sababu mimi ni peace energy people, naamini ulimwengu wenye kila kitu ndio mama ulimwengu, mama Mungu. Lakini kwenye negative and positive energy, kila kitu kinatokana na wewe Bwana Buta. Kama wewe unatenda mabaya, maana yake unatumia negative energy. Unaua, unaiba, unafanya yoyote mabaya, wewe ndio umetengeneza ushetani. Ndio maana hata kwenye sheria za ulimwengu, wale walimwengu walitengeneza sheria kutokana na hizi negative, hizi energy. Hata ukiua leo, hata ukifanya chochote kibaya, hawakwambii sasa tuletee huyo shetani tumuhukumu.
Okay.
Wanakwambia njoo wewe mwenyewe ndio uliyefanya. Ukitenda mazuri umetengeneza positive energy, utakuwa peace energy people.
Okay.
Ukitenda mabaya, ile nafsi yako, maana yake utakuwa umetengeneza negative energy, nafsi mbaya, mambo mabaya, matendo mabaya. Kwa hiyo hakuna uhalisia wa kusema kuna shetani yuko mahala na kutuma. Ni wewe mwenyewe umejiamuru, umejitengenezea kuwa shetani. Ndio maana kwenye hukumu za ulimwengu, mahakama wala vyombo vya sheria na dola havisemi katuitie shetani tumfunge na yeye, vinakwambia wewe ndio umetenda namna, hata ukijitetea kwa namna gani. Hawa watu walikuwa na akili sana. Hawa walimwengu ndio maana hawajiunganishi unganishi sijui na dini gani, wana akili. Hawasemi sisi tumesimama sehemu fulani wala fulani. Wewe umeua, maana yake wewe ndio shetani mwenyewe. Huyo hatumjui alipo, hatujui yuko sehemu gani.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa kuishi kwa upendo na amani, kuwajali wengine, kutenda mambo mema.
Sawa. Sawa.
Hiyo ndio inaweza kukuonyesha una uungu ndani yako. Ushetani ndani yako ukiufanya, umeufanya wewe mwenyewe Bwana Bota. Wala usisingizie kuna shetani kakaa kwenye mbuyu. Wewe uliwahi kumuona shetani?
Sijawahi kumuona shetani.
Unahisi kwa sababu uliandikiwa, si ndio?
Ndio. Nahisi kwa sababu nasoma stori zake muda wote.
Story waliandika kina nani?
Ni vitabu ambavyo tunavisoma kila siku.
Aliyeandika ni binadamu au ni mtu, ni nani?
Aliandika ni binadamu.
Binadamu. Hata mimi nikiandika vyangu ambavyo unavijua, unaweza ukaja ukavisoma na ukaviitikia, si ndio?
Ndio kiongozi. Ndio kiongozi.
Kwa hiyo haya yote yanafanyika kwa sababu za lazima ifikie wakati tujaribu kuambiana ukweli. Lazima ifikie wakati tujaribu kuelezana ukweli. Haya mambo mengine ya kutishana, tutatishana tu. Yeah.
Sawa. Kiongozi, wewe ni mtu wa kucheza na frequency, unasema kuamsha kama unavyozungumza mara kadhaa watu wanapenda kusikia baadhi ya watu maarufu duniani na sehemu ambapo wanatoka. Leo nimesema nije nimzungumzie mchezaji maarufu duniani Cristiano Ronaldo. Asili ya Cristiano Ronaldo ni ipi? Kwa sababu umesema wengi ambao wapo Ulaya asili zao zimeanzia Afrika. Cristiano Ronaldo naye asili yake ni Afrika,
Cristiano Ronaldo, hawa watu yule ni kutoka Portugal.
Portugal,
Portugal. Nikiangalia mawimbi frequency za Cristiano Ronaldo, bado asili yake ni Mwafrika.
ni Mwafrika.
Bado asili yake ni Mwafrika. Hawa watu walipokuja Afrika kufanya baadhi ya vitu vyao, waliondoka na energy zetu. Na moja kati ya energy zenye nguvu kabisa kwenye huu ulimwengu ni kizazi cha jua, miungu jua. Ndio maana unaona mafanikio na vitu vingine ni vikubwa sana ambavyo vinafanyika na Waafrika. Kwa hiyo kinieleza sababu ya msingi nitakuja nikueleze baadaye anatokea wapi.
Okay.
Yeah, nitakuja kueleza kwenye somo linalofuata nafikiri.
Somo lilofuata.
Yeah.
Rihanna naye ni asili yake ni wapi?
Hawa watu wote unaona black people, watu weusi hawa wote wanatokea Afrika.
Tunataka kufahamu kwenye mataifa yao sasa.
Ndio maana nimesema nina vipindi maalum viwili. Leo tumeizungumzia Afromasonia, kesho tutakuja kuizungumzia historia za hawa watu ma giant, hawa watu wenye ngozi nyeusi black people, kwa nini wamekaa kule. Historia ya kawaida, kama huwezi kusoma ku read energy, unaweza ukasema hawa wamezaliwa huko, wamekulia huko, wanatokea wapi? Kwa nini wao ni watu weusi? Hawa na Draco ni sawa sawa. Nifuatilie kwenye kipindi kinachofuata.
Asante kiongozi, nashukuru.
Asante.
Lakini mavazi haya uliniambia ni mavazi ambayo yametokana na Afromasonia, lakini tushakuona pia kipindi ambacho upo Freemason unavaa haya, hautobadilisha ama kuna changing ambayo itatokea baadaye?
Hizi bado ni imani zetu. Hizi bado ni imani. Haya mavazi nafikiri bado ni imani yetu. Yanawakilisha jambo fulani, japo kutakuwa na utofauti kwa sababu ulichovaa chama fulani huwezi kukivaa chama fulani hicho hicho. Kwa hiyo yako mavazi ambayo yanakuja kwa ajili ya kuelezea Afromasonia.
Utayatia moto?
Ni ujinga kutia moto au kuchoma kitu au kuteketeza kitu kwa sababu ulikuwa nacho sehemu fulani, ni ujinga. Mimi siwezi kuwa mtu mwenye energy hiyo. Kwa hiyo vitakuwepo, ni historia, nitaviangalia, siwezi kuvichukia. Itakuwa ni sehemu ya kumbukumbu yangu kwamba nilipitia mahala fulani. Kutia moto, nitatia moto yale mabaya.
Mabaya.
Na sio kuchoma, niyachome moto nifanye yale mabaya na yaondoa kwenye energy yangu.
Kuna kijana alitia moto gari, alipewa na mtumishi wa Mungu. Hebu elezea kwa upande wa energy ambayo unazungumzia. Alisema lile gari alikuwa akikaa anahisi kama anaelekea kuzimu. Sasa angefanya nini tofauti na kuchoma moto?
Watumishi wanajuana wao wenyewe, ya Kaisari wanaachiwa Kaisari wenyewe. Wao ndio wanajua wamefanyiana nini. Mngemfuata yule kijana mumuulize, nafikiri na sababu ya msingi. Mimi siwezi kujibu swali lake hilo kwa sababu mimi siko huko kwao huko. Huko kwao labda waliombana sadaka, walichezeana michezo, hayo ya kwao sasa wenyewe walizidiana, mmoja apate mwingine akose, mwingine atumie ya mwenzake. Hayo ni ya kuwaambia wao wenyewe. Ya Kaisari anayo Kaisari mwenyewe. Kimuuliza yule kijana akibanwa vizuri, atasema nini kilimfanya atie moto hiyo shughuli yake. Kwa hiyo mumbane ni kitendo cha kumbana vizuri tu. Sio naye sio chizi. Yule sio mwenda wazimu. Anajua kuna mahala amepita. Inawezekana, lakini mimi yananihusu nini bwana Bota? Ya kwangu huku, japo wao wanakemea wanasema ya Freemason, mabaya ya shetani, lakini ya kwao sisi hatuwezi kuyasema ya kuchomeana moto. Kwa hiyo inawezekana aliona moto ndio maana alichoma moto. Asante.
Sawa, la mwisho, kuna address yoyote ambayo inakuwa ni rahisi wewe kufikiwa ili kuepukana na matatizo yote ya watu kudhulumiwa na kusononeka, kupoteza mali zao? Tunaweza tukapata namba ya simu ama address yoyote itakuwa ni rahisi wewe kufikiwa, maana hawafahamu unapoishi, hawafahamu chochote kuhusiana na wewe, bali wanasikia taarifa zako kwenye mitandao kama hivi tukiwapatia. Tutawapa address ipi itakuwa ni rahisi wao?
Mimi niko open na unaweza ukanifikia ukiweza kuyafikia malengo yako. Napatikana Lakini lazima uwe na sababu za msingi za kunipata. Niko East Africa, Tanzania. Lakini unaweza kuchukua namba yangu ya simu au ukanipigia video call ukaniona.
Okay.
Namba ya simu ya Tanzania ni 07 47 19 55 17 plus 255
07 47 19 55 17 +255
747
787
19
19 57 17.
55 17 oh, plus 255 748 04 35 38. Check me on WhatsApp and just video call me. A lot of people, they use my videos, they use my pictures on others, so be careful my friend. Master Sure ni mmoja. Na sasa karibu kwenye Afromasonia, kujiunga na masonia yenye nguvu na mafanikio. Hail the pyramid. Na iwe hivyo katika mamlaka yako. Fungua jicho lako ukaione nguvu iliyofichwa kwenye mafanikio yako, nguvu iliyofichwa juu ya maisha yako. Viko vitabu na hadithi vimejaribu kukuweka pembeni. Tuulize umefanikiwa nini? Iko nafasi ya kufanikiwa. Hail the pyramid.
Majengo ni yale yale tunayatumia,
Asante sana.
majengo tumebadili.
Asante sana. Nafikiri tutawasiliana kipindi kijacho.